Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa na watoto 7.
Alikuwa akimcha Mungu, akimwomba mchana na usiku.
Alikuwa
Ulipita muda sijaonana naye, nikaamua niende nimtembelee. Nikamkuta mama mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia.
Wa kwanza kukwambia unajua kuimba alikuwa ni nani, kama unamkumbuka?
nafikiri alikuwa mzee wangu.
Wakati unatoka nyumbani kuja Dar, tunajua watu wanakuwaga na uoga. Unaenda Dar kwa makini, unaenda hivi. Wazazi waliwezaje kukupa kibali cha kuja kufanya kazi Dar?
Kwanza hiyo story ya kuja Dar, mimi Dar sikuja kama mwimbaji, nilikuja kama muuza duka.
Waimbaji wa injili wa kipindi hicho ambao ulikuwa unawasikia wakivuma sana na ulikuwa unatamani kuwa kama wao au zaidi, wakina nani ambao walikuwa wakikuvutia?
Haikuwa kazi rahisi kuchagua kuwa mwimbaji wa Injili.
Kuna wengine uoga wakifika kama huko wakiweka base nzuri wanahamishia wazazi. Wao ulijaribu kufanya hivyo?
Mimi sijawahi kufanya hiyo.
Kwa kipindi chote hicho wakati unaimba hukuwa na msukumo wa kusema nifungue kanisa?
Kanisa ninalo, nimelifungua ila sio rasmi.
Okay, wewe unaiogopa dhambi kwa kiukubwa gani?
Naiogopa dhambi kama ninavyoogopa kufa.
Uliwahi kujiona unafanya kwa ajili ya fedha?
Kazi tunayofanya hakuna namna unaweza ukaitenganisha na fedha.
Uliwahi kushindwa kwenda kutoa huduma mahali kwa sababu hawakufikia vigezo, na vigezo vyenyewe vinahusisha swala la fedha mara nyingi?
Mara nyingi. Mara nyingi sana.
Habari, karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidox, nikukaribishe sana hapa sehemu ambayo tunakupa updates kuhusiana na wasanii mbalimbali, kuhusiana na maisha yao, muziki wao na vitu vinginevyo. Leo tumepata baraka pia kupata mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu, anafahamika kama Ambwene Mwasongwe, kama sijalikosea vizuri jina lake. Of course ametutembelea Ayo TV, ana jambo lake, amedumu kwenye muziki wa Injili kwa kipindi cha miaka isiyopungua 20 na ana jambo lake. Imetupa kibali kwa ajili ya kufahamu hiyo miaka 20 alikuwa akifanya vipi, aliwezaje kufanya na kumaintain mpaka leo hii jina lake liko vizuri na kazi zake akizitoa zinaweza kufika mbali. Lakini si hivyo tu, ni nani aliyeweza kumhamasisha kuweza kuingia kwenye hichi kitu? Ama ni vile tunajua tu mtu anakuwa amezaliwa nacho anajikuta tayari ameimba. Hayo yote utafahamu humu humu kupitia kamera yako hii hapa ya Ayo TV. Mtumishi, karibu sana Ayo TV.
Naam. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera.
Asante
Miaka 20 sio michache.
kabisa.
Wa kwanza kukwambia unajua kuimba alikuwa ni nani, kama unamkumbuka?
Ilitoka kwenye familia. Nafikiri alikuwa mzee wangu. Mara ya kwanza tukiwa wadogo kabisa.
Okay.
Sababu alikuwa mzee wa kanisa, tunaimba kanisa nyumbani. Nikaja kugundua nina shabiki namba 1 mzee. Kwa hiyo ikawa inajengeka taratibu hiyo, hatimaye baadaye wakaongezeka wengi zaidi mpaka nilipokuja kukutana na mtu nilikuwa na miaka 14, 14, 15, ambaye ndio alikuja kuwa kama mlezi wangu sasa, aliyenifundisha hata kupiga gitaa na kuingia rasmi sasa kuanza kuwa mwimbaji anayejitambua. Aliona hicho kitu akaniambia unaweza zaidi.
Okay, kwa mwanzoni ulianza kuimbia kanisani, nyumbani.
Nyumbani. Yes.
Na kanisani ni dhehebu gani?
Mimi nimepita madhehebu mengi. Nimebatizwa Lutheran, Kipaimara Moravian, sasa hivi niko TAG.
Okay.
Yeah.
Na huko kote wazazi ulikuwa unaenda nao au ni wewe na maamuzi yako tu?
Lutheran na Moravian ni wazazi, kasoro TAG ni maamuzi ya kwangu, nishakuwa mtu mzima.
Okay. Kwenye familia mko wangapi?
Tuko wanne kwa sasa, tulikuwa watano, mmoja alifariki, sasa tumebaki wanne.
Rest in peace. Kwa nyinyi wanne, wewe unajiona peke yako ndo unaimba au kuna wengine pia wanaimba ambao tuwafahamu?
Nafikiri dada yangu mkubwa anaimba, lakini ni ule uimbaji wa vikundi. Mama yetu pia anaimba kwaya kanisani, lakini mwimbaji rasmi kwenye familia ni mimi nafikiri.
Kanisani. Safi, hongera. Tukiangazia miaka 20, mwaka wa kwanza ambao ulitoka, ulitolewa na wimbo gani ambao Mungu anasema huu unakupa kibali dunia kujue?
Ya, nimetambulika na wimbo wa Majaribu ni Mtaji. Ule ndio ulikuwa wa kwanza kabisa. Nafikiri niingia Dar es Salaam 2002 mwishoni, na nikafanikiwa kurekodi albamu ya kwanza ya Majaribu ni Mtaji, ambayo 2003 rasmi ndio ikaanza kusikika na baadaye ikanitambulisha kwa nchi nzima na nje ya nchi.
Okay.
Safi sana, hongera sana.
Asante sana.
Ulikuwa unatokea wapi? Asili ya kinyumbani ni wapi kwa maana hiyo?
Mimi asili yangu ni Mbeya, Mnyakyusa. Ukisikia Mwa basi jua ni Kasolo Mwajuma tu.
Wewe. Mwa zote ni zenu.
Mwa zote Mbeya. Yes.
Na wakati unatoka nyumbani kuja Dar, tunajua watu wanakuwaga na uoga. Unaenda Dar kwa makini, unaenda hivi. Wazazi waliwezaje kukupa kibali cha kuja kufanya kazi Dar?
Aise, kwanza hiyo story ya kuja Dar. Mimi Dar sikuja kama mwimbaji. Nilikuja kama muuza duka.
Okay.
Kwa hiyo nilivyomaliza darasa la 7, mzee hakuwa na uwezo wa kusomesha, pilika pilika za kuchunga ng'ombe kijijini, ghafla akatokeza binamu yangu fulani ambaye yeye ndo alipata kazi, alikuwa anafanya kazi kule kule Mbeya, akawa promoted kwenye ile familia kwamba basi tumhamishie kwa mtoto wetu mwingine yuko Dar es Salaam. Na jamaa akasema hapana, kwa sababu ambaye namuona kidogo yuko smart kuliko mimi, naomba yeye ndio aende Dar es Salaam. Kwa hiyo nikachukuliwa kwa namna hiyo, nikaja Dar, nikaanza kufanya kazi hapo. Lakini tayari nishakuwa mwimbaji, najitambua na nilikuwa na malengo yangu binafsi kwamba nikipata mwanya tu huko Dar es Salaam, kwa sababu fursa ziko nyingi, basi naweza nikapata upenyo hapo na nikatoka. Kwa safari yangu ya kwanza ilikuwa namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Umeuza duka kwa muda gani?
Niliuza miezi 6 awamu ya kwanza, kwa sababu nilifika mwezi wa kwanza nikauza mpaka mwezi wa 6, nikatoka nikarudi tena. Nikauza mwezi kati ya wa 11 tena mpaka kwenye mwezi wa 3 nikatoka. Nikaingia mtaani mwenyewe kupambana. Alafu baadaye huko huko mtaani fursa ikanikuta, nikapata ufadhili wa kwanza na producer mmoja. Kipindi hicho kulikuwa na studio inaitwa Royal Records, ilikuwa Kinondoni, na kulikuwa na producer anaitwa Ephraim Kameta, nafikiri sijui wengi wanafahamu. Ndiye alisikia habari zangu kwamba kuna kabwana mdogo fulani kanaimba. Akanileta studio nikarekodi albamu yangu ya kwanza, na hiyo ndio ikanitambulisha Majaribu ni Mtaji.
Safi. Na da ulikuwa huna ndugu kwa maana hiyo, ama ulikuwa pale
Ano, sikuwa na ndugu kabisa,
ulikuwa mgeni kwenye hili jiji?
mgeni kabisa.
Waimbaji wa injili wa kipindi hicho ambao ulikuwa unawasikia wakivuma sana na ulikuwa unatamani kuwa kama wao au zaidi, wakina nani ambao walikuwa wakikuvutia?
Kipindi hicho kulikuwa na waimbaji wawili ambao ndio wanafanya vizuri kweli kweli. Alikuwepo Bahati Bukuku na marehemu Ephraim Mwansasu. Rose Muhando alinitangulia miezi kadhaa, yani niko dukani na anza kusikia ile Mteule Uwe Macho kwa mara ya kwanza ya Rose Muhando. Lakini pia kulikuwa na waimbaji wengine kama Upendo Nkone, albamu ya kwanza pia ilikuwa tayari imeanza kusikika. Kwa hiyo nilikuwa na shauku na mimi kwamba natamani niwe katika hilo kundi, niwe miongoni mwa hao. Na nashukuru Mungu ikaja kutokea.
Okay.
Yeah.
Baada ya kutoa album ya kwanza ulikuwa chini ya usimamizi wote ama ulikuwa unaendelea kufanya kazi wewe kama wewe sasa?
Hapana, ilikuwa ni mimi mwenyewe. Ephraim alinisaidia kwa zile hatua za mwanzo, na unakumbuka kipindi hicho tulikuwa tukifanya kazi na wale Wahindi Mamu Store ambao walikuwa Kariakoo. Kwa hiyo ukishaingia mikataba pale, kazi zote zinakuwa chini ya ule usimamizi. Kwa hiyo fika mahali wakati mwingine kama hahitaji sana kuwa na mtu mwingine wakati, na karibu mfumo wa kipindi hicho wengi tulikuwa tukifanya kazi kwa namna hiyo, isipokuwa wale waliokuwa wanakuwa chini ya rebo fulani ndio angalau walikuwa wanaweza kuwa na usimamizi
Okay. Maisha ya uimbaji yalibadili maisha ya nyumbani.
kabisa.
Yalianzia kwenye hatua gani ambapo sasa umetoa album nyumbani, mama anakusikia kwenye redio na kukuona kwenye TV?
Kwa kweli maisha yalibadilika, na niseme tu, unajua kwenye maisha yetu sisi hasa vijana wa Kiafrika tunaanzia chini sana. Yaani ningepata picha ya nyumbani, mazingira niliyoyaacha. Imagine nimetoka kuchunga ng'ombe. Mzee maisha yameshampiga, kila kitu kimeharibika. Umekuja mjini, wewe ndio mtoto wa kiume wa kwanza, kuna tumaini fulani na kila mtu anatazama huyu jamaa nini hasa hatima yake, hasa kwa kazi aliyochagua, kwa sababu haikuwa kazi rahisi kuchagua kuwa mwimbaji wa Injili wakati kulikuwa labda na vipaji vingine mtu angeweza kuchagua vingeonekana ni rahisi zaidi. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kufanikiwa albamu ya kwanza kila kitu kilianza kubadilika taratibu. Maisha yangu yalinyanyuka kidogo, lakini pia kuanza kujaribu kunyanyua maisha ya familia, kwa sababu ndio kawaida na ndio taratibu yetu kusaidia. Kwa nashukuru Mungu bado sijafikia ile ndoto ambayo nilikuwa nayo, lakini at least unaweza kusema sasa tumesogea mahali fulani
Okay. Familia ilikuwa na mkombozi kupitia hilo.
kwa sehemu. Yes.
Kuna wengine huwaga wakifika kama huko wakiweka base nzuri wanahamishia wazazi. Wao ulijaribu kufanya hivyo? Kuwatoa Ikulu ukasema ngoja mchoni mkae mjini kidogo.
Mimi sijawahi kufanya hiyo, na ninavyofahamu wazazi wangu pia wasingekubali. Unajua, labda niseme mimi sisi hatukuzaliwa Mbeya. Mzee wangu alikuwa anafanya kazi Mwadui kipindi hicho, Mwadui ikiwa Mwadui kweli. Na alifika mahali aliamua kuacha kazi akarudi kijijini. Sasa tayari huyo mstaafu kumhamisha tena kumleta mjini isingekuwa rahisi. Kwa hiyo hizo attempt hata ukijaribu tu kwamba mzee toka kijijini sogea angalau Mbeya mjini, still hawezi akakubali.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo walibaki kule kule.
Safi. Kwenye nyimbo za Injili najua kumegawanyika. Kuna kitu kina nyimbo za kuabudu, za kusifu, sijui na vitu vingine. Ambwene amefanya kwa miaka 20 nyimbo za namna gani? Ama amechanganya zote humo humo?
Nimechanganya, lakini sehemu kubwa nimekuwa nikiimba nyimbo ambazo zinalenga maisha ya watu moja kwa moja. Tungekuwa kwenye maandiko tunasema ni nyimbo zinaitwa za kusemezana. Yaani ziko horizontally. Unaimba kwa kuelekea watu, unaimba maisha, unawafariji, unawatia moyo, unawainspire kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo sehemu kubwa naweza kusema 95% zimekaa kwa mfumo huo. Kwa hiyo za kuabudu zipo, lakini ni chache. Nyingi ni za kumuinua mtu kutoka chini, kumtia moyo mtu anayelia, kumfariji na kumwambia kesho yake ni nzuri.
Okay. Kwa kipindi chote hicho wakati unaimba hukuwa na msukumo wa kusema nifungue kanisa? Ama uliwahi kujaribu na ukaona haijafaa?
Huwa naamini kanisa ninalo, nimelifungua ila sio rasmi, kwa sababu idadi ya watu nao wahudumia pia ni kanisa. Na nilikuwa na sita kidogo, hata kama watu wamekuwa wakishawishi kwa nini usiwe na kanisa, lakini naona nitakuwa nimepunguza sana aina ya waumini nilio nao. Naona waumini ya, unajua ukishafungua kanisa ukajiita Ambwene Ministry Church hapo, yani tayari kuna watu wataanza kushtuka.
Utakuwa umewachagua watu baadhi kuhudumia.
Lakini sasa hivi napenya kila kanisa nina waumini, kwa hiyo naona wananitosha sana. Yeah.
Sawa, vingine ambavyo vilikuja baada ya kupata karama ya umaarufu labda fedha au vyovyote, yani kujulikana, vingine ambavyo vilikuja na ukavifurahia ukasema namshukuru Mungu kwa hichi alichonipa. Ni vipi na vipi ambavyo tukishia na mtu akajua kumbe uimbaji wake wa miaka 20 haukuwa hivi hivi?
Mambo ambayo yametokea ni mengi na kutaja yote wakati mwingine kwa magumu, lakini kwa moja naweza nikalisema kwa faida ya hata mtu anayenisikiliza, kwa sababu napenda kumwambia mtu inawezekana. Wakati natoa albamu ya kwanza kwa mfano nilikuwa na elimu ya darasa la 7. Lakini ndani ya miaka 20 nilipofika nafikiri mwaka 2009 nilifanya maamuzi ya kwamba no, kuwa na jina peke yake lazima ni add value kwenye maisha yangu, ngoja niende shule. Kwa nikaanza kujiendeleza ile form 1 na form 2 mwaka mmoja zile sina QT. Baadaye form 4, form 3, form 4 2010. Baadaye nikaenda chuo cha uhasibu kwa ajili ya certificate. Nilienda campus ya Mbeya, chuo cha uhasibu TIA. Nimefanya hapo certificate, nimefanya diploma na bachelor degree.
Wow.
Kwa hiyo hicho kwangu ni moja ya kitu ambacho naweza nikasema yes, nilitia nia na Mungu akanisaidia kukiachieve kwa kipindi hicho cha miaka 20. Na nimesema hiyo makusudi kwa sababu naamini hata anayenisikia inaweza kuwa na faida kubwa zaidi, lakini pia inasaidia kuondoa ile picha ambayo hata mzee wangu alikuwa nayo kwamba watu wakiingia kwenye mziki, hasa vijana, hawawezi wakasoma, hawawezi wakafanya vitu vingine, wanaishia kwenye mziki na wanakuwa maskini.
Okay.
Kwa hiyo hilo kwangu mimi ni kubwa sana.
Nice. Kwa tuna mwimbaji wa Injili msomi tuseme hivyo, au mwasibu mwimbaji wa Injili, mwimbaji wa Injili ambaye pia ni mwasibu.
Anakuwa amejiendeleza, ngoja tutumie amejiendeleza zuri zaidi.
Okay.
Usomi utaanza nikifika nikipata nini?
Masters na kuendelea.
Masters bado ni ndogo kwangu, labda nikiwa professor au doctor ndio mtaanza kuniita msomi.
Okay. Sawa.
Sitaki kubweteka mapema.
Na hizo ndoto za kuendelea huko zipo?
Yeah.
Umeanza mchakato?
Yeah, mwezi wa 3 nafanya masters, sitakwambia masters ya nini na nafanyia wapi. Lakini kuna application imeshafanyika. Kwa hiyo baada ya kumaliza tu event yetu hii narudi tena darasani.
Okay.
Yeah.
Umetamani kuajiriwa siku moja, useme sasa uimbaji utabaki kuwa ni kipaji cha ndani yangu, lakini niwe na ajira rasmi?
Sio tu nimetamani, nimejaribu, ila shida sasa ni ajira ambayo angalau natamani ifiti kwenye maono yangu.
Kwa hiyo naamini inaweza ikaja ikatokea mbele, lakini kwa sasa hivi bado sijapata ile ambayo naweza nikawa flexible kidogo na ambayo inaweza ikawa connected na hiki ninachokifanya. Naam.
Nyingi zinakuwa zina udunia mwingi.
Sio dunia. Yaani unajua kila mtu ana ndoto yake. Wewe leo inawezekana uko hapa kwa sababu kuna maono yako binafsi yanakuwa yanaenda sambamba na maono ya taasisi unayofanya nayo kazi. Kwa hiyo hiyo match hapo ndio naitafuta.
Okay. Una mipaka na machaguzi kwa sababu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kuna taasisi ama kuna maeneo huwezi kufanya kazi kabisa.
Kuna maeneo siwezi kufanya kazi. Kwa mfano kampuni za vinywaji vikali, sasa mnaitwa vinywaji vikali.
Vilevi. Vya vilevi.
Kampuni za sigara kwangu kutokana na nani nafanya sio rahisi kufanya.
Okay. Mtihani gani mzito uliwahi kupata ukasema Mungu huu ni mtihani kwangu kupitia uimbaji? Aidha ni majaribu.
Okay. 2009 nilipata mtihani mmoja hivi. Kampuni ambazo tulikuwa tunafanya nazo kazi za kudistribute kazi walibadilisha mifumo yao ya usambazaji. Na mimi kipindi hicho nilikuwa nimeshaachia albamu ya pili inaitwa Mzee wa Siku. Ile albamu ilikuwa na majina mengi. Jina lingine ilikuwa inaitwa Heshima ya Mrefu, ipo kwa sababu ya mfupi, jina refu kweli kweli. Sasa wale jamaa walipochange hizo sera zao za mauzo kidogo ikaonekana haitufevi sisi wasanii. Kwa nikajaribu kujitetea na kujaribu kubagain ili wajaribu kuadjust zile terms zao, lakini ikawa changamoto. Kwa hiyo maamuzi niliyofikia ni kwamba no, ngoja nijaribu kudistribute kazi zangu mimi mwenyewe. Sasa sitaisahau hiyo siku, ilikuwa ni ngumu kwa sababu kutoka kusambaziwa kazi na kampuni ambayo ina assets zote, ina mitaji, ina miliki soko lake, connection na kila kitu, wewe unataka kwenda kuingia hapo.
Connection.
Kwa hiyo nilijaribu, ila ilikuwa sio kazi rahisi. Lakini nashukuru Mungu, baada ya kupita mwaka ilinipa experience nyingi sana na kubwa sana ambayo ilikuja kunisaidia baadaye. Nilipokuja 2011 kuachia albamu ya Misuli ya Imani, nilikuja kudistribute mwenyewe na ikafanikiwa kusambaa nchi nzima.
Wow.
Lakini ni experience ambayo ilizaliwa kutoka 2009, lakini ilikuwa ni jaribu zito. Yaani kama niliwahi kuimbia watu majaribu ni mtaji, pale ndipo nilipoona kweli jaribu sio kitu kidogo, lakini ukisimama vizuri na ukawa jasiri linakuwa mtaji kwako.
Okay. Sana, ili gumu kukuuliza lakini sina budi. Wengi baadhi yao ambao tumewahi kuwasikia kwenye Injili au hata kwenye kuhudumia Mungu, sometimes kashfa zinawafuata. Vitu ambavyo ndivyo sivyo, whether anakuwa na mtu hata kama ni mahusiano anamvuruga, au anakuwa kwenye jambo ambalo anahusishwa labda huyu ni mlevi ama huyu ni hivi na anatuimbia, yani vitu vya namna hiyo. Kwenye uimbaji wako miaka 20, hizo dhambi za namna hizo ziliwahi kunyemelea sehemu yako na ukazishinda, au ziliwahi kukukuta kabisa na ukapambana nazo, ama zilikuwa kwa namna gani, ama wewe ulibarikiwa hivyo vitu havijawahi kufika karibu yako?
Kashfa au dhambi?
Vyote. Kashfa na dhambi zake. Kuna kashfa nyingine haina, unakuwa hujaitendea dhambi.
Okay, nimekuelewa swali lako, japokuwa maswali hivi yalikuwa mazuri kwa kwenye audience afu waulize watu. Kwenye maandiko kwa mfano, kuna watu kama wawili wamewahi kuuliza swali mbele ya kadamnasi kwamba hivi mimi mnanishuhudiaje? Yaani nani anaweza akasema kitu kuhusu mimi? Kama kuna mtu nimewahi kuiba mke au kufanya hivi au kufanya hivi, ajitokeze aseme. Alafu watu wote hawakusema, yani jamaa akawa safi. Aliwahi kufanya hivyo Samueli, lakini hata Yesu ameshawahi kuuliza swali la namna hiyo. Sasa ni swali ambalo nafikiri ni zuri mimi nikiuliza kuliko kuulizwa. Japokuwa kashfa, nianze na la kashfa labda. Kashfa ni moja ya kitu ambacho nikisema eti sijawahi kuwa nayo nitakuwa nadanganya, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafikiri uko salama, kumbe kuna watu wanakuona una kashfa, labda kwa kutokuelewa au kutambua nini ambacho kimefanyika. Wakati mwingine labda umejikwaa. Kwa kwangu linakuwa gumu sana kulisema, lakini ninachomshukuru Mungu kiukweli, nahisi Mungu amenificha sana, sijasikia. Labda kama nikitoka hapa sasa, kwa kuwa tutakuwa tumeulizwa, nitaanza kupokea kashfa mpya. Ila mpaka sasa hivi sijapokea kashfa na skendo yeyote ambayo naweza nikaita kashfa au skendo.
Lakini kuhusu dhambi sasa shida umechanganya hapo, umeuliza dhambi. Dhambi ni kitu ambacho kiukweli anayekipimaga ni Mungu. Sasa japokuwa kuna mtu mwingine unaweza ukafanya jambo yeye kwake likawa dhambi, bado ni swala la watu wengine kusema. Kwa hiyo mimi natamani, ndio maana naandaa ibada ya miaka 20.
Okay.
Ni sehemu pia kama ya kuuliza watu, jamani, kwa miaka 20 hii mmeona kitu gani? Aha. Na najua wapo watu wazima, watu ambao wameona vitu vingi, huenda wakawa na comment mbalimbali, na lakini ambalo naweza kuahidi ni kwamba kila kitu, kila comment iwe nzuri au mbaya, nitaichukulia very positive.
Okay. Wewe unaiogopa dhambi kwa kiukubwa gani?
Dhambi bwana sio kitu kizuri, ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Kwa hiyo sio mimi tu, kila mtu atakuwa aiogope. Sababu dhambi, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na hakuna mtu anayependa kufa. Kwa hiyo naiogopa dhambi kama ninavyoogopa kufa.
Sababu unajua adhabu yake ni kifo.
Yaani adhabu ni kifo.
Okay.
Yeah.
Kwenye uimbaji wa miaka 20, nagusia sana uimbaji wa miaka 20 kwa sababu ndo tunaenda huko kuisherehekea ama kuifurahia.
Sawa.
Wako wengi wamepita hapa, wamekuja wakaimba, wakapata album moja mbili wakapotea. Wengine wakaimba wakasimama, tuko nao. Kuna vijana ambao unajivunia kwamba yule ni zao langu, ama yule alipita kwangu, ama mimi nilihusika kwenye kumbrush yule mpaka pale alipo.
Wapo, japokuwa sipendi kuwataja. Huwa napenda mtu ambaye akipita mikononi mwangu yeye awe anaweza kusema mimi nilipita mikononi mwa kaka pale. Na naifanya hivi makusudi kwa sababu sio kila mtu wakati mwingine anaweza akafurahi kusema fulani amepita mikononi mwangu. Hata mimi huenda yani isiwe nzuri sana, unakuwa kama unataka kujisifia mtu kwa kidogo nasitaga. Lakini wapo wengi tu na huwa nafurahi nikiona wao wakisema, ila kwangu mimi naomba hilo ni unihifadhi nisiseme, ila wapo.
Wana majina makubwa.
Na hatufanyi hivi kwa wale wanaopita mikononi mwetu kama kutaka kujisifia baadaye. Wanapita mikononi mwetu ili waweze kufanya, na sio kwamba wanakuwa wanapita hawana kitu, wanacho kitu, ila sisi kazi ni kuonyesha njia. Kwa hiyo bado sioni kama ninacho cha kujisifia zaidi ya kumshukuru Mungu kwamba aliniamini akapitisha watu mikononi mwangu, na ninapoona wanafanya vizuri kwangu mimi inakuwa ni faraja, na wakisema wao inakuwa faraja zaidi. Ila mimi kusema kidogo naomba ninyenyekee nisiseme ni nani na nani na nani.
Safi. Jimbo tunajua kuna wengi wanakufuata wanakuambia mimi naguswa na wimbo huu. Mfano mimi ulivyoingia nimekuambia wimbo wa Ombi Langu, one of my favorite kabisa.
Sawa sawa.
Yaani kuna muda nikikata najisikia upweke ama kuna namna nikiplay nasikia amani. Hata kwenye simu yangu ukisearch unaukuta na utumia hata sana.
Sawa. Sawa sawa.
Wangapi waliwahi kukufuata wakasema umebadilisha maisha yangu kupitia wimbo fulani, wimbo wako fulani umenitoa hapa umenipeleka hapa?
Wengi sana. Yaani hizo testimony ni nyingi mpaka nawaza sijui nimtaje yupi.
Lakini ule ambaye ukubwa walikushangaza.
Lakini ni watu wengi. Nianze na huo huo wimbo, na kama nitafanikiwa kwenye event yangu natamani huyo mtu atoe testimony yeye mwenyewe. Kuna binti mmoja ambaye alipitia kitu fulani, sitaki kukisema, kilikuwa kigumu kidogo, na akawa anapata shida, hawezi kukiachilia kile kitu. Akafikia maamuzi ya kutaka kujiua. Sasa alikuwa amepanda juu ya sim tank, anataka azame, sielewi anataka kufanyaje, lakini anataka kujiua kwa hilo sim tank. Sasa akiwa kule juu, sijajua kilitokea kitu gani, lakini anachosema alisikia wimbo wa Ombi Langu ukamfanya aanze kulia. Akalia kwa muda mrefu kidogo, afu ile kitu ikamfanya moyo wake kidogo yani ukashuka kidogo. Na baada ya hapo akagairi kufanya hilo tukio. Na ni testimony ambayo bahati nzuri ililetwa na shangazi yake kwangu, na nikapata nafasi ya kumsikia. Na tunafanya mpango aje aeleze mwenyewe ikiwezekana kwenye event kama mojawapo ya watu ambao wana testimony ya hizi nyimbo. Huo wimbo wa Ombi Langu. Lakini kuna nyimbo nyingi. Wimbo kama wa Majaribu ni Mtaji wa albamu ya kwanza uliogusa wengi, ulikuja kugusa mama mwingine ambaye nimekuja kumuimba kwenye albamu ya Misuli ya Imani, ile story ya mama aliyekuwa na watoto 7 wakafa kwa ajali siku moja. Kwa unaona wimbo huu ukaja kwa zaa wimbo mwingine, lakini Story nilikoipata ni kwa sababu huyu mama aliguswa na wimbo wa Majaribu ni Mtaji. Baada ya kutoa Misuli ya Imani tena, watu wengi wameendelea kuguswa, kuguswa, kuguswa. Wimbo kama Upendo wa Kweli. Kwa hiyo ziko nyingi na testimony ziko nyingi. Kuzicite moja moja kidogo inakuwa changamoto, lakini wapo wengi wameguswa na wamebarikiwa na wanaendelea kubarikiwa.
Okay, kwa ile story ya yule mama kufiwa na watoto ilikuwa ni ya ukweli kabisa.
Ni true story.
Ulihadithiwa na yeye mwenyewe.
Ya, ilianza kwa mchungaji ambaye nilikuwa nafanya naye seminar mwaka 2006. Tulikuwa mahali akawa anafundisha kuhusu majaribu na akagusia huyo alikuwa ni muumini wake. Na mimi nitamani kumfahamu na kumuona, lakini kiukweli yule mchungaji ndiye aliyehamasisha sana kwamba hebu jaribu kumuona mama, akuone akusikie mwenyewe, kwa sababu ulivyoimba majaribu ni mtaji. Watu tunafahamu majaribu ni kitu kichungu, afu wewe unasema ni mtaji, afu yeye kapitia tukio kama hili. Na japo wimbo umemsaidia, lakini itakuwa nzuri. Sasa baada ya kuja kumuona na kumsikia mwenyewe ndipo likazaliwa wazo la wimbo sasa. Kwamba hivi testimony unaiachaje? Inawezekana sio msimuliaji mzuri, sio mwandishi mzuri wa kitabu, lakini kuna matukio ambayo sio ya kawaida, hatuwezi tukayaacha yapite hivi hivi. Ngoja nitumie kipawa Mungu amenipa na nikajaribu kutunga nyimbo. Nafikiri ndio wazo la kuimba nyimbo za story lilianzia hapo. Na ilipofika 2011, tangu 2006 tangu nimepata story, wimbo ukapatikana na ukatoka.
Miaka 20, una jumla album ngapi?
Jumla ni album 5.
Ambazo zina nyimbo ngapi jumla zote kama unakumbuka?
Jumla nikichanganya na nyimbo single moja moja nilizokuwa naachia na nyimbo kama 70 sasa.
Nyimbo 70.
Yes.
Katika 70 kila mtu huwa ana chaguo lake. Lakini wewe mwimbaji kuna wimbo ukiuimba unasikia faraja, ama mtu akikwambia bana naomba niimbie wimbo, huo ni unaopenda kuimba na una maana.
Kabisa.
Ni wimbo gani na tunaweza tukausikia kidogo?
Shida yangu mimi, chaguo langu linakuaga kwenye ule ambao unakuwa latest. Na haimaanishi zile nyingine zinakuwa hazina nani. Kila wimbo nao utoa unakuwa, yani ukiona mpaka nimeutoa maana yake umekuwa ndio chaguo langu la wakati huo. Sasa kwa sasa hivi juzi juzi nilifanya ka freestyle fulani, kuna wimbo fulani nimeimba unaitwa Binti wa Imani. Una kama wiki 2. Moja ya wimbo ambao maneno yake yananibariki kwa sababu ndio wimbo wa mwisho, yani kabla ya kufanya hii interview mimi na wewe.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio choice yangu kama ningeambiwa.
Naomba niusikie kidogo mimi na wao tunaotazama. Labda tutabarikiwa zaidi na sisi.
Nataka nikuimbie?
Kidogo tu.
Ase. Sasa mna hata mpiga kinanda.
Karibu. Acapella.
Okay, ngoja nichague maneno haya. Mungu kama ukinipa chungwa nimenye, naweza kukuhesabia mbegu zilizo ndani, ila wewe nikikupa mbegu ya chungwa, waweza kuhesabu machungwa ndani ya mbegu. Mimi naweza vunja yai kwa jiwe, wewe waweza vunja jiwe kwa yai. Sina tosha.
Tayari. Na ni wimbo ambao tayari unasema umeshauachia kule kwenye platform.
Yes, nimeacha kama wiki 2 zilizopita.
Okay.
Yeah.
Siku hiyo ya tarehe ambayo tunatarajia kufanya itakuwa ni tarehe ngapi?
Itakuwa ni tarehe 8 Disemba.
Tarehe 8 Disemba.
Yeah.
Kwa nini tumeiita miaka 20 ya huduma?
Okay. Miaka 20 ya huduma kwangu mimi naiona ni miaka ya rehema. Na hata event yenyewe inaitwa 20 Years of Mercy.
Okay.
Kwa nini ni ya rehema? Kwa sababu kwa miaka 20 Ambwene amekuwepo na ameendelea kutoa kazi zake na watu wameendelea kubarikiwa, imaanishi Ambwene ni bora sana kuliko watu wengine. Kuna kitu likizungumza hapa kwamba kuna watu wamekuja na wameondoka, wengine wamekwenda albamu moja hawakuendelea tena, wengine wamekatishwa tamaa na vitu vingi wakaacha wakaingia kwenye shughuli nyingine. Sasa kwa nini mimi nimeenda miaka 20? Sababu ni moja tu, ni kwa sababu ya rehema za Mungu. Sasa kidogo hii ni terminology kidogo ya kiimani zaidi. Tunaposema rehema za Mungu tunazungumza kustahilishwa kusikostahili. Yaani Mungu ameamua kukufanya ufae wakati hukuwa na sifa yote ya kufaa. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ndio theme ambayo nimekuwa nayo moyoni, na hata ninapoandaa hii ibada ni kujaribu kuwakumbusha watu na kuwaleta pamoja, kuwaambia kwamba jamani, iwe uhai wetu, maisha yetu, chochote tulicho nacho, Chochote tulichowahi kufanya kikafanikiwa ni kwa sababu Mungu aliamua kutustahilisha. Lakini nje ya hapo tulikuwa na makosa mengi sana na faulo nyingi sana ambazo huenda kama Mungu angecount hizo tusingekuwepo hata leo.
Okay.
Kwa ni ibada fulani ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, na ningetamani sana kuona watu ambao wanaelewa na wanaweza wakaelewa hicho kitu waweze kuja kutumia hiyo platform tumshukuru Mungu pamoja kwa mambo aliyotufanyia miaka 20. Kwa sababu kwenye masuala ya imani unaposhukuru kwa jambo lolote unafungua mlango kwa ajili ya mafanikio makubwa zaidi. Kwa mimi naamini yeyote atakayekuja hapo atakuwa anatengeneza maisha yake tena mengine kwa miaka 20 mingine, na inakuwa kama ni kitu ambacho kimekaa kinabii zaidi, kwamba unatengeneza future yako nyingine, kwa sababu Mungu anapenda kumshukuru. Na hata wewe mtu akikushukuru unajikuta unapata hamasa ya kumpa zaidi au ya kumtendea zaidi ili aendelee kukushukuru zaidi.
Okay, itakuwa ni mwimbaji wewe peke yako ama kuna namna umepangilia kwenye upande wa burudani watu wakafurahi? Zitaimbwa album zote wewe mwenyewe mwanzo mwisho? Kutakuwa kuna mambo ya maombi, labda kuna wengine bana twende pale tutaenda kuombewa maombi, vitu vyetu vipone na nini.
Kutokana na vitu vingi, kwanza tuna hiyo presentation ya miaka 20 yote, tutaeleza tumefikaje hapo pamoja na shuhuda mbalimbali, kuimba, na niseme tu kiukweli ni kama karibu waimbaji wa injili wa Tanzania wote watakuwepo.
Yeah.
Tuna kundi kubwa sana na wengine wanaendelea kuconfirm. Mpaka sasa hivi nafikiri tumeshatangaza waimbaji kama Joel Lwaga, Paul Clement, Gwamaka Mwakalinga, Dr. Ipiana, kuna Kavishe, na Nicole Ngabo, tutakuwa na Upendo Nkone, na listi ni kubwa ya waimbaji wengi. Pia tutakuwa na Abiudi Misholi, kuna ile generation yetu ya kipindi hicho. Tutakuwa na Bahati Bukuku. Nikitaka kutaja hapa tutamaliza hata dakika za kipindi, lakini waimbaji wengi watakuwepo na tutakuwa na uimbaji, lakini mimi pia nitakuwa nikifanya live recording na tutaziimba nyimbo 20.
Wengi watakuwepo. Yeah. Nice.
Kwa hiyo ni 20 kwa 20 ambazo hizo nyimbo nyingi ni katika ambazo zimefanya vizuri kwa miaka hiyo 20.
Umewataja baadhi ya waimbaji ambao zamani pia ulio kama Bahati na wengine kwenye mziki wa kidunia na wito wa kidunia wa Kibongo Flava. Kuna ushindanishwaji wa kikazi ambapo utamuona akiwa Alikiba, kuna Diamond, sio Harmonize na wengine, kwamba wale wote ambao walihaswa kwenye kipindi kimoja wanashindanishwa hivyo kwa namna hiyo. Kwenu iliwahi kutokea mkashindanishwa na mlijua mnashindanishwa, ama sisi tuliwashindanisha basi penye kujua kama mnashindanishwa kwamba huyu mkali kuliko huyu, na hiyo mlikuwa mnaichukulia kama challenge ama mlikuwa mnaona hapana, watu wa Mungu wanakosea?
Kushindanisha, watu hawaachi kushindanisha, yani chochote tutakachokifanya watashindanisha tu. Lakini shughuli iko kwetu sisi. Je, sisi tunashindana? Kwa hiyo kwa nature yetu sisi huwa hatushindani. Kwa hiyo huwa wakati mwingine ni kama hatuko hata aware kama watu wanatushindanisha. Lakini naelewa kwa mazingira yalivyo, wale watu waliozoea ushindani huwa wanajaribu kucompare. Ila niseme tu kwa muziki wa injili kushindanisha ni ngumu sana kwa sababu ya nature yenyewe ya muziki wa injili. Yaani huwa napenda kufananisha kwamba muziki wa injili na waimbaji ni kama timu moja ya mpira ambayo ina lengo moja la kushinda. Sasa kuna wengine huku ni magolikipa, wengine mabeki, wengine forward, wengine midfielder. Na tuko kwenye timu moja. Na siamini kama tunakabana wenyewe. Sisi huwa tunacheza kama timu. Kwa hiyo kwenye kushindanishwa kwetu kidogo watu wanashindanisha ila sisi hatushindani.
Okay. Hili ni gumu wewe kunijibu, lakini na imani lina majibu. Uliwahi kujiona unafanya kwa ajili ya fedha ama uliona ni wito wa kumtumikia Mungu? Kwa sababu wako ambao wanaitwa na wanafanya wakiwa hawajui kama wanaweza kuja kupata fedha, na wako ambao wanasema hii ni sehemu ya kazi, kama hii ni ajira yangu, namtumikia Mungu at the same time nategemea utumishi huu nilipe au nipe kula.
Bahati mbaya sana, na naomba nitaanzia mbali kidogo. Bahati mbaya sana, sijui nirudie tena bahati mbaya sana ya tatu. Bahati mbaya sana, mtazamo wa watu kuhusu muziki wa injili sio mzuri. Na mimi ni moja ya watu nimekuwa nikiwauliza watu, shangaa mtu anakuuliza mbona kama uimbi Gospel unafanya biashara. Na huwa nakuaga na swali moja, labda nikuulize na wewe sasa, japokuwa nakuwa nakugeuza kibao. Biashara ni kitu kizuri kibaya?
Ni kitu kizuri.
Ni kitu kizuri. Ukisikia mtu anafanya biashara maana yake ni kitu positive.
Inategemea na biashara.
Hasa biashara halali, si ndio? Sasa ukizungumza fedha pia zina upande mzuri na upande mbaya. Sasa tumekuwa na tuhuma fulani kwamba watu wanafanya kwa ajili ya biashara, na hili nalijibu kwa ajili ya waimbaji wote. Lakini ukweli ni kwamba kazi tunayofanya hakuna namna unaweza ukaitenganisha na fedha, hakuna namna unaweza ukaitenganisha na biashara. Na hapa nitaongea pia kama mhasibu, kwa sababu kuna nature ya biashara ndani. Ndio maana tunawekeza assets zetu, lakini wakati mwingine pia kuna kuwa na revenue fulani ambayo inaingia. Hiyo si ni biashara tayari. Mimi naweza nikauza CD, kipindi hicho nauza CD au nauza flash, si ni transaction hiyo inafanyika. Mimi na upload wimbo YouTube, wewe unaingia hapo, unaingia bure, si unatumia bando. Aha, tayari si kuna biashara hapo. Kwa hiyo labda ninachotaka kusema ni kwamba biashara ipo na fedha ipo.
Lakini kwako kilitangulia kipi? Wito ama biashara?
Aha, sasa kwenye kuanza kufanya hiyo kazi, mwimbaji yoyote nikiwemo mimi, huwa tunakuja tukiwa na lengo la wito. Cha kwanza kabisa ni wito. Lakini ni wito ambao tunauelewa vizuri kwa sababu standard inayotuongoza ni maandiko. Yaani kazi yoyote si inakuwa na miko. Mojawapo ya faida ya wito wetu ni kwamba wa madhabahuni anakula madhabahuni.
Madhabahu.
Kwa mfano nitaandaa ibada, nimeweka kiingilio, si ndio? Hizo si ni hela za watu wanakuja. Lakini aina ya kiingilio hiki hakiwi kwa ajili ya kujinufaisha, kinakuwa kwa ajili ya kusupport kile ninachokifanya. Lakini katika kusupport ninachokifanya siwezi kuwa mwongo kusema eti kuna kitu kilichobaki basi nasema jamani hicho kimebaki sikitaki. Nitabaki nacho tena. Kwa hiyo cha kwanza nilichoanza nacho kwa mfano binafsi ni wito, kwamba mimi nataka kumtumikia Mungu. Swala la maisha nitakuwaje itakuwaje itakuwaje halikuwepo. Lakini unapoingia kwanza kumtumikia Mungu zaidi, kuna demand zinaibuka. Kuna mahitaji mengi sana ambayo yanahitaji fedha. Na hapo yanapokuja unachotakiwa ni kujilinda sasa. Je, unabadilisha wito wako kuweka focus kwenye fedha au kubaki kwenye wito? Na nikwambie tu wale wengi waliojaribu kuhamisha focus yao na kupeleka kwenye fedha hawapo tena. Hawapo tena.
Okay.
Lakini wale ambao wamejaribu kumaintain na kubaki kwenye wito wamedumu.
Uliwahi kushindwa kwenda kuperform? Nisiseme kuperform kwa sababu wanafanya kidunia. Uliwahi kushindwa kwenda kutoa huduma mahali kwa sababu hawakufikia vigezo, na vigezo vyenyewe vinahusisha swala la fedha mara nyingi,
Mara nyingi. Mara nyingi sana.
kwamba bana mimi nataka mnipe milioni 2 niweze kufika, amnipe milioni 2 siji.
Sasa haiwi kwa approach hiyo ya kibabe, lakini inakuwa kwa ajili ya mazingira ya huduma yenyewe. Ngoja nitoe mfano. Kuna mwaka niliwahi kusafiri miezi mitatu. Yaani nimesafiri mpaka nikaumwa. Tena nakumbuka siku hiyo nimemalizia huduma Mtibwa. Nilipoingia kwenye basi, sasa unaweza ukacheka kidogo. Niingia kwenye basi nikuja kuamkia Ubungo. Yaani sijui hata wamesimama wapi, ilikuwaje, yaani nimechoka vibaya mno. Alafu wakati huo unatakiwa nitoke kesho yake Dar es Salaam niende Mwanza
Kwa basi.
kwa basi tena. Na nina uhakika ile safari ningesafiri hata kile ambacho kimenipeleka nisingeenda kukifanya. Kwa hiyo unafika mahali unaanza kuliona hitaji la ndege, na nani sasa atakupa nani, unakuta labda hauna wakati huo. Kwa unapowapa labda maelekezo walioandaa huduma, jamani, kutokana na mazingira 1 2 3, nafikiri tubadilishe aina ya usafiri. Lengo ili tukafanye kile tunachotakiwa kwenda kufanyaje? Fanya. Hapo sasa linatokea tatizo, watatafsirije? Mwingine atakuelewa, lakini mwingine anasema unaona? Yaani anaona kupanda basi kuna shida gani? Anataka ndege.
Ndege wako.
Apige hesabu ya kabla hujafika kwake umepitia wapi na wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo inafika mahali kwa ajili ya afya yako mnaweza mkashindwa hata kufika eneo husika kwamba no basi sitakuja. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunapoweka sijui niite masharti au vigezo, nataka 1 2 3, lengo ni kufanikisha. Mtu yeyote aliye positive atachukua kile kitu ili kifanikiwe kile mnachotaka kufanya, lakini mtu ambaye yuko negative hawezi akakuelewa.
Na duniani hapa tuna watu wanaelewa na wengine hawaelewi.
Hawaelewi. Okay.
Kwa hiyo inategemea na mtu anapokeaje jambo.
Inaweza ikawa jibu zuri sana kwa sisi ambao tunapataga maswali na ukakasi kuwaona watumishi wa Mungu wakiweka condition ama wakiweka mazingira kwamba bana hapa kuna kitu kinahitajika ili hivi kiende, tusione kama na wenyewe wana tamaa ama wanafanya kama biashara. Ni kwenye mazingira yale ya kawaida ya kuweza kupush mambo. Joel Lwaga nimemwona kwenye video zako na alikuwa anaonekana yule Joel Lwaga sasa. Achana na yule Joel Lwaga ambaye tunamuona sasa hivi.
Ndicho tunamuita Joel.
Joel. Ehe. Ni uhusiano wako na yeye ulikuwaje? Alikuwa mwimbaji wako, alikuwa ni kijana wako unamsupport ama ni imekaje?
Joel ni mdogo wangu, yani katika waimbaji wa gospel ambaye naweza nikajivunia kusema mdogo wangu ni Joel. Mama yake Joel ambaye ni Mrs. Lwaga ni mchungaji na nimefanya naye sana huduma ya kuhubiri, mimi nikiwa mwimbaji akiwa mhubiri kwa muda mrefu tu, na kipindi hicho ka Joel kalikuwa kadogo sana na kwa very talented, lakini kwa mdogo. Baba yake pia Joel ni mchungaji vile vile, na yeye nimeshahudumu sana kanisani kwake. Kwa hiyo ni watu ambao nimekuwa karibu na familia, na bahati nzuri katika maisha pia tukajikuta tuko kanisa moja kwa kipindi fulani na Joel. Tukaachana akiwa ameenda sekondari na mimi nilivyoenda chuoni Mbeya tena tukaja kukutana akiwa anasoma chuo cha Teofilo Kisanji, mimi nikiwa chuo cha uhasibu, na tukakutana tena kanisa moja. Na unapoona hiyo video, miaka mitatu nimekuwa na Joel tukiwa Mbeya kanisa moja na tukiwa tukifanya huduma pamoja. Na hata hii video ukimwangalia vizuri nilimkokota tukamwambia, dogo, leo naenda kushuti video, twende angalau dunia ijue kwamba kuna mtu anakuja ambaye siku atakapomtambua wataelewa. Na nafikiri anakumbuka mpaka leo hayo maneno. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise mojawapo ambayo hakuitegemea, tukafanya hiyo video kwa pamoja. Na ni moja ya mtu ambaye mimi niliona anakuelekea. Na mpaka leo bado watu hawajajua Joel ni nani. Nina uhakika miaka miwili, mitatu, minne ijayo huenda nchi yetu ikajua tuna mtu wa namna gani. Bado kile alichonacho hajakionyesha, hata nusu hajafika. Kwa hiyo mmoja mtu najivunia sana.
Wow. Msikia hiyo? Sawa, mimi natamani nisikie kionjo cha Misuli ya Imani.
Okay.
Ni moja wa wimbo ambao wengi wanaupenda sana.
Sawa.
Alafu nitakuja kumalizia na ule kipenzi changu mimi, Ombi langu.
Ombi langu. Okay. Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa na watoto 7, alikuwa akimcha Mungu, akimwomba mchana na usiku. Ulipita muda sijaonana naye, nikamua niende nimtembelee. Kutosha.
Wengi wakati mnafanya nyinyi, mlikuwa mnavaa mashati makubwa, suruali kubwa, na kiatu fulani hivi. Watu wakawa naamini hule ndo utumishi. Sasa hivi wakina Joel wanakula modo, wanavaa visuti fulani hivi ambao wengine wanaona hapana, haya mavazi sio hayampendezi Mungu. Wewe umekaa kwenye miaka 20 ya uimbaji wa Injili. Mavazi unaweza ukayazungumziaje kwa mwimbaji wa Injili? Kuweka nywele zile wanavyoziweka, bleach kidogo nini black, kokoto wanaita. Wanapiga kokoto siku hizi vijana
Unajua vitu vinabadilika, na kuwa mtumishi wa Mungu haimaanishi kwamba yani umekaa kama jiwe ambalo liko pale, yani halibadiliki. Shida iko kwenye unapoamua kubadilika sawa na mambo yanavyobadilika, unatafuta jambo gani? Ambwene kesho mnaweza mkamkuta amebadilika kwa muonekano, kwa sababu kuna watu wa muonekano huo anataka kuongea nao lugha moja. Hiyo ni badiliko ambalo linakubalika kabisa hata na Biblia. Ukienda kwa Wayunani unakuwa kama Myunani, lakini usisahau lengo ni kuwapata nini?
Wayunani.
Wayunani. Lakini usisahau wewe ni Myahudi. Sasa shida inakuja, badiliko linapotokea linakuwa liko motivated na kitu kingine. Hapo sasa ndio tunapoanza kuona huyu anapotea. Kwa Sababu linakuwa sio badiliko ambalo ni jema, ni badiliko baya. Kwa mimi maoni yangu hasa kwa wadogo zangu na watu wengi ambao wanabadilika sasa hivi, kwamba hakikisha kama unaamua kubadilika na kufuata ulimwengu uwe kwa ajili ya kuwafuata watu ili walete kwa Mungu.
Sawa.
Lakini ukiona unabadilika alafu ukiwafuata wewe haurudi, unaenda moja kwa moja, basi usibadilike, basi baki na mashati yako makubwa na hautakonda. Yeah.
Safi, ameongea kitu kizuri sana. Kama ile wanasema Yesu alikuja kwa ajili ya kuwafuata wenye dhambi na sio wenye haki.
Wenye dhambi. Sasa ukiona umewafuata wenye dhambi alafu nawe unakuwa mwenye dhambi, bora usiwafuate.
Mbaya. Miaka 20 inafanyika Mlimani City.
Naam.
Nimeona muda ni saa 10 jioni mpaka saa 2 usiku.
No, hiyo ni saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Oh,
Yaani saa 8 ya tarehe 9.
nitaka kushangaa nikasema mbona muda ni mchache sana.
Hapana.
Kama tulivyoongea kwenye issue ya kuchangia huduma. Tuseme hii wanachangia huduma, maana sio viingilio.
Yep.
Ili niweze kuingia natakiwa kuchangia kwa namna gani?
Kuna kategori tatu ambazo tumeziweka kwa ajili ya hiyo sadaka inayoitwa kiingilio. Sasa misamiati hapa imegumu. Ni sadaka inayoitwa kiingilio.
Kiingilio.
Tuna 20,000 kwa regular, alafu tuna 50,000 kwa VIP, alafu tuna 100,000 kwa VVIP. Hivyo ndio viwango, na huduma zetu au hizo ticket zinapatikana online tu. Hatutakuwa na tiketi hizi za karatasi za kuprint. Tuna tiketi zinapatikana kupitia Nilipe app. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye mtandao anaweza kupata tiketi yake kwa ajili ya hiyo event. Lengo kubwa anayenunua tiketi awe na ule moyo kwamba naenda kwenye ibada, naenda kusupport, kama vile ambavyo angeweza kuja na sadaka yake. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ya ukubwa na ugumu wa maandalizi yenyewe. Tunahitaji watu, tunamhitaji huyu anayenisikiliza aweze kusupport hii huduma, na asije akiwa na ule moyo kwamba unaona. Unajua sisi huwa tuna tabia ya kuangalia kinachowekwa kwenye kapu, lakini hatujui gharama zilizofanya kile kikapu kifike pale mbele. Kwa mtu akija aje akiwa na hiyo nia ya kusupport, na tutafurahia na tutaendelea kumwomba Mungu ili kile atakachokitoa kwenye tiketi hiyo hiyo apokee baraka za Mungu kwa kile ambacho kitafanyika siku hiyo.
Safi. Yaani kwa kifupi msione kama mnafaidisha Ambwene.
Yeah.
Na imani kitakachobaki kuna kitu kitafanya.
Bila shaka
Okay. Tunajua kibongo bongo ukimwambia mtu saa 2 tunaanza kazi, mtu anakuja saa 4, saa 5. Sijahudhuria event nyingi za Injili.
za gospel.
Unaonaje hiyo? Ni mbili mbili kweli?
Gospel sasa hivi inaenda na time kweli kweli. Hasa ukisikia siku hiyo kuna live recording, kwa sababu live recording ikiwepo, tukipanga saa 1, hiyo ni time ambayo imepangwa, mtu asipokuja, asipokuwepo sisi tunaanza kwa sababu ya ile live recording. Tofauti na event nyingine unaweza kusema nitasubiri watu. Kwa sisi hiyo saa 10 kamili ibada imeshaanza. Kwa sababu ni kama tuna vitu viwili ndani ya event moja. Tuna 20 years anniversary, alafu tuna live recording.
Recording. Okay.
20 years anniversary na include wageni rasmi, kutakuwa na wachungaji, kuna watumishi wa Mungu, kuna waimbaji, kuna testimony, kuna vitu vingi vitaanza hapo mwanzo. Lakini tumeplani sasa sitasema muda ili mwingine asije kavizia muda wa live. Hapo penyewe kutakuwa na nyimbo kama 3-4 ambazo zitafanyika zikiwa connected na presentation itakayokuwepo pale. Baada ya hapo ikianza live recording ndio itakayoenda mpaka ule usiku, ni kuimba tu bandika bandua. Sasa niombe watu wajitahidi kuwahi. Tunajua Dar es Salaam kuna foleni, na uzuri ni Ijumaa, tuliweka makusudi, wengine huwa wanawahi kutoka ofisini, na tumeweka huo muda kuwapa nafasi pia wale wanaotoka mikoani, kwamba saa 8 hiyo muda ukifika, sasa hivi kuna basi hata zinaondoka saa 9. Mtu anaweza kawa Morogoro, Dodoma, Ruvuma, na of course nimeona watu wanakata tiketi kutoka Ruvuma, Mbeya. Mtu anaweza asubuhi akawahi basi lake akarudi anakotakiwa kwenda. Kwa hiyo tutakuwa tunafuata muda, kwa sababu saa 8 kamili tutakuwa tusiwepo ukumbini.
Okay.
Yep.
Nimesikia kuhusiana na waimbaji watakao kuwepo, watumishi wa Mungu, wachungaji ni gani na gani ambao tayari wameitikia mwaliko, na mgeni rasmi atakuwa nani?
Sitaki kutaja sasa hivi, lakini tuna wachungaji wengi watakaokuwepo. Na kwa sababu za kiitifaki Naomba nisitaje, lakini tutakuwa na watumishi wakubwa wengi ambao kwa nchi yetu wanatambulika. Lakini wachungaji wangu wa dhehebu langu, wachungaji wa madhehebu yote nilikopita kwa miaka 20 mimi nimekuwa nikifanya kazi na wachungaji na maaskofu. Kwa hiyo wengi wameahidi kuwepo, na huenda tusiwe tukawa na idadi isiyopungua wachungaji karibu hata 100 watakuwepo pale ukumbini.
Mgeni rasmi?
Mgeni rasmi tumemtazamia mheshimiwa fulani kubwa tu, lakini kutokana na itifaki bado kuna kitu fulani ambacho tunahitaji kuthibitisha, alafu tutamtangaza. Nafikiri tutarudi kusema tena atakuwa ni nani.
Okay.
Naam.
So, hili linatoka nje event. Na huko kwenye muziki wa kidunia tuna mabodyguard.
Okay.
Baadhi ya watumishi wa Mungu wanatembea na mabodyguard. Wewe miaka 20 umeona mengi.
Mabodyguard mashemasi.
Sasa ndio
Watakuwa mashemasi ila wamenenepa.
Kwa miaka 20 umeona mengi.
Naam.
Ikiwemo makanisa yanafunguliwa na kufungwa. Mtumishi wa Mungu kuwa na wale watu pembeni wengi ambao wengine wanakimbia wanakuwa kama wasaidizi wake, wanamlinda, wengine hawakuruhusu msogelee, ambapo tunaamini Yesu alikuwa anaruhusu kila mtu amshike. Na wengine wanamfuta na viatu. Ila hawa sasa hivi ambao hawajafika level ile ya kuwa Yesu kuwa nani, hawataki kuguswa.
Yesu alikuwa na bodyguard mmoja, alikuwa anasukuma watu, Petro.
Petro alikuwa, lakini sio kwa matakwa ya Yesu. Alikuwa anamsaidia labda yeye.
Yeah.
Hawa ambao wengi tulionao na unaona kabisa kwa kazi maalum wako. Kuna muda saa nyingine hata lile gari la mtumishi wa Mungu likiwa linatembea gari, wanakuja wanakimbia hivyo, yani hivyo.
Wanasindikiza kwa heshima.
Tuweke ile sawa bila kuona kwamba labda tuna dhihaki tamaduni na taratibu zao, lakini kwa lengo la kitabu cha Mungu kinavyosema. Najua umeisoma Biblia yote.
Sawa. Umeshamaliza swali lako? Jambo lolote linaweza likawa zuri au lisiwe zuri, inategemea na mtu anavyolitazama. Mimi ni moja ya watu nao support heshima kwa mtumishi wa Mungu kwa watu wake wa ndani. Yaani kwa mfano mchungaji wangu mimi nastahili kumuonyesha heshima yote. Yaani kama kuna kiwango changu chochote cha heshima nachotakiwa kuonyesha kwake, natakiwa kuonyesha pasipo kujihoji au kukihoji hicho kiwango. Na yeye pia anawajibika kwa kiwango cha heshima anachotakiwa kukipokea. Anapokea hiyo heshima mpaka wapi? Sasa mimi sihitaji kumpangia yeye ataipokea mpaka wapi. Akiona mimi nalala chini ili akanyage mgongo wangu, ni hekima yake kuamua atakanyaga kweli mgongo wangu au yeye hiyo heshima ataamua kuiwekea kiasi. Kwa hiyo kuanzia yule anayepokea heshima na yule anayetoa heshima, wote wanaweza wakawa sawa kwa mitazamo yao. Sasa ni swala la hekima la mtoa heshima ishie wapi na mpokea heshima ishie wapi. Lakini pia ni vizuri kuzingatia mazingira ya hiyo heshima tunaitoa wapi. Wakati mwingine ni nzuri ifanyikie zaidi ndani kuliko kutoka nje, sababu nje inaweza kuwa na mitazamo tofauti.
Tofauti.
Lakini kuwa na mtazamo tofauti haimaanishi kwamba labda mtu huyu anakosea. Sijui mpaka hapo umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sitaki ku question hiyo.
Na sisi tusiwe na mishangao.
Ni vizuri tuheshimu na tubaki kwenye heshima. Yaani sawa na baba, unamheshimu baba yako, usijiwekee mipaka ya kumheshimu. Wewe mheshimu. Ila yeye sasa akiona unazidisha heshima, ni baba ana hekima. Anaweza akajua aishie wapi. Si unaona hata wakati mwingine kuna watu tunawaheshimu, nataka kuchuchumaa, nakwambia hapana hapana, usifanyaje? Usichuchumae. Hekima yake imeamua. Lakini mwingine hekima yake inamtuma kwamba we ni mdogo, ni vizuri kumheshimu. Na pia ni somo kwamba bwana mdogo endelea kuheshimu. Vyote ni vitu vizuri. Kwa hiyo tubaki navyo namna hiyo.
Kwa majibu hayo ikamsaidia hata yule ambaye si muumini wa dini ama dhehebu ambalo analiona linafanya vitu vya tofauti na vile ambavyo imani yake inamuonesha, akaamini hiyo ni imani ya watu wote.
Yeah. Na huyo naomba nimsaidie tu. Hii dunia ina vitu vingi sana. Na kuna mitazamo mingi sana. Wakati mwingine sio hekima kujitengenezea maswali mengi ambayo huna majibu. Unakichosha kichwa. Vitu vingine unavipita tu unaviacha. Kwa sababu kama watu wameamua kumheshimu fulani, wewe inakuuma nini? Na wewe kamheshimu wa wako. Kama huwezi kuheshimu pia, na huyo anayeheshimu isimuume kwamba wewe humheshimu mtu mwingine. Kila mtu abaki kwenye mipaka yake na tuwe simple tu, twende namna hiyo. Lakini tukianza kuhoji, Unajua tunaweza tukahama hata kwenye lengo la kumwabudu Mungu. Na nimeona wengine wanasema, mimi kwa staili sitaki hata kuabudu. Sasa kama unazila kuabudu au kumtafuta Mungu unamkomoa nani? Kisa umeona fulani ameheshimiwa, wengine wanafika mbali wanasema unaona huyo wa shetani. Hapana. Anaweza sio wa shetani, ila tu ni mtazamo wao.
Okay. Mwanzoni nilikuuliza swali moja kwamba kuna mazingira unaweza usiende kufanya huduma na ukatukayataja, ambayo mengi ni yanaviashiria ambavyo sio vya kumpendeza Mungu, ikiwemo ulevi, uvutaji na mengine, japo kidunia yani yana haki yake.
No. Sawa.
Kwenye namna hilo hilo na swali hilo hilo, ulishawahi kupata ugumu kwenda kuingia kwenye jengo ama nyumba ya ibada ambayo unaona kabisa ibada zao wanavyozifanya na kile ambacho unataka kwenda kutoa huduma huenda vikakinzana, ama taratibu za ibada zao hazikubariki kuona kwamba hapa utakuwa kuna Mungu yule ambaye wewe unamwamini, unamwimbia
Ya, hiyo inatokea mara nyingi, na sio tu zile sehemu ambazo watu wako sensitive nazo. Kwenye huduma ya uimbaji asili yake inatokea ndani, si ndio? Kuna wakati mwingine nimejikuta sina amani kwenda kwenye sehemu ambayo ni salama sana na watu wote wanaheshimu na wanajua pale Mungu yupo. Alafu kuna wakati nikawa na amani sana kwenda sehemu ambayo ina utata mwingi.
sana.
Nini ninachotaka kusema, huwa kuna kitu kinachotuongoza kufanya maamuzi, wapi niende na wapi nisiende.
Kama pale usiende
Na hii ndio tofauti ya kufanya kazi ya Mungu, hasa kwa sisi wa Kristo. Nafikiri nimeongea lugha ya kiroho zaidi, wanaweza wakaelewa. Sisi tunasema tunaongozwa na Roho. Sasa Roho anavyotuongoza, hatuongozi tu kwenye maeneo ambayo mtazamo wetu tunayaona hayako sawa. Roho wa Mungu anaweza akakuongoza kwenda sehemu tata sana, lakini yeye akawa na kusudi kwenye hiyo hiyo tata, kwa sababu wewe unaweza ukapita na ukafanya kitu fulani ambacho yeye ana maslahi nacho, lakini hiyo sehemu ikawa watu wengine hawatakuelewa kabisa. Alafu wakati mwingine anaweza akakuzuia kwenda sehemu ambayo ni ina fursa sana, ni nzuri sana na ni salama sana, na usipate hata sababu kwa nini amekuzuia, lakini yeye kwa maslahi yake anajua hapo ukienda huenda pasiwe pazuri. Hata sisi inatutokea, na nafikiri kila mtumishi inamtokea.
kwenda kwenye kanisa, mtu kafungua tu kanisa lake, ana waumini wake kadhaa, anataka wewe uende ukawaimbie, na
Unasikiliza ndani.
hata kama anakizi vigezo vya
Unasikiliza ndani, yes. Lakini pia kuna imani nyingine zinakuwa sio. Kwa mfano, hata kama unamsikiliza Roho, siwezi kwenda sehemu ambayo labda mtu anajiita yeye ndio Yesu, si ndio? Yaani sisi wote tunajua Yesu lazima awe Myahudi, atoke kabila la Yuda, lakini afe afufuke apae mbinguni afu asife tena, si ndio? Afu anaibuka tu Mtanzania asema yeye ndio Yesu.
Yesu.
Sasa nikienda huko nako inakuwa ni tatizo lingine.
Maana kule utaenda utamwambia Yesu nakuamini.
Lakini sehemu yote ambayo wanamkiri Yesu, haijalishi wanamkiri kwa hila au lakini wanamtaja Yesu, ninaweza kuongozwa kwenda ama kutokufanyaje? Kutokwenda.
Umenijibia vizuri sana.
Yeah.
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka.
Yes.
Yaani kwamba kuna watu wengine wanajiona wao tayari wana umungu ama wana mamlaka kubwa ambazo zinamhusu Mungu, ila wana makanisa yao na ni imani zao na wanasoma Biblia ile ile, wanakuonyesha Biblia ni hii, ilisema hivi.
Yani
Je, mwimbili wetu AMBWENE anaweza kaenda pale pale kuimba kwa sababu tu watu maslahi yamefika vizuri?
Hapo kwa Mungu wa hivyo siwezi kwenda, nitakuwa najitafutia matatizo. Kwa sababu ila nikiona namkiri Yesu kwamba Yesu ni Mungu na anakiri nafasi ya Mungu na yeye anajiita ni mtumishi wa huyo Mungu, najua huyo tunaongea lugha moja.
Moja.
Lakini akijiita yeye ni Yesu, sasa da, Yesu mbongo au Yesu Mnyakyusa kidogo atanipa shida. Itabidi labda nimuulize maswali, umekujaje Yesu sasa hivi na umezaliwa labda wapi, sijui huko kwetu huko nani Tukuyu.
Sawa, katika familia yako ambayo achana ile ambayo umezaliwa nao, ambao wewe umeitengeneza sasa, nani anafuata nyayo zako za uimbaji?
Naam. Ndio kwanza mimi na mtoto hata mwezi hajamaliza.
Una mtoto mmoja tu.
Naam.
Okay, ndoa ina muda gani?
Miaka 5 tunaenda 6 sasa.
Uliwahi kulaumu Mungu kwa nini nimechelewa kupata mtoto, ama ulikuwa hujajiandaa?
No. No, kwangu mimi ilikuwa honeymoon.
Ulikuwa unajipanga.
Kwangu ilikuwa ni honeymoon. Unajua kuna vitu fulani mwanadamu ana uwezo navyo, afu kuna vitu vingine huna uwezo navyo.
Uwezo na
Na hii nafikiri tujifunze pia kwamba unapoingia kwenye ndoa kila mtu anatarajia jambo la kwanza utapata nini?
mtoto.
Mtoto. Asipopatikana unafanya nini? Unalaumu mkeo, unajilaumu wewe.
Sawa, kuna juhudi mbalimbali mtu anaweza kafanya za kimatibabu na nini na nini, lakini kama mko vizuri na mtoto hapatikani, nafikiri ni muda wa kurelax na kumshukuru Mungu kwa wakati wake na kwa neema yake yeye mwenyewe huwa anafanya. Na sisi tutokea hivyo, na nashukuru Mungu tulivuka salama, wala hatukuwahi kulaumu, wala hatukuwahi kusemana, hata wazazi wetu hawakuwahi kutupa pressure yoyote, kila kitu kilienda vizuri. Na hatimaye Mungu kwa wakati wake amefanya.
Tuseme wapi watapata update za event yetu ambayo yani miaka 20?
Kupata?
Update yani kama kuna jambo nataka kujua zaidi, nani atakuwepo na itakuwaje, watembelee wapi?
Okay. Naam. Kwa sasa taarifa nyingi mtu anaweza akatembelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwangu mwenyewe. Kuna official account ya Instagram Ambwene Mwasongwe, lakini pia tuna Facebook page na yenyewe inaenda hivyo hivyo Ambwene Mwasongwe. Nafikiri hayo ni maeneo ambayo karibu kila baada ya masaa mawili matatu kuna updates ambazo zinatokea.
Mimi nikushukuru sana kwa kutufuatilia, lakini kabla tujaondoka, ombi langu hili ni ombi langu kwenu nyinyi, lakini pia ni ombi langu kwake, tuweze kusikia ombi langu ambao ni wimbo na kibali kikubwa sana, na ina imani ukiusikia hapo utakupa hamasa ya kwenda pale Mlimani City kwa ajili ya kuweza kushuhudia ukiimbwa live, lakini pia utakuwa unakubariki zaidi. Karibu tumalizie na hilo.
Asante. Nakuwa pia moyo nitakulinda, maana najua kwako kuna chemi chemi. Nitakujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno ya kuvuruge, usiruhusu hasira ikae kwako. Namuweka mlinzi awe ngome yako, akupiganie ubaki salama.
Bwana naomba utende,
Amen. Bwana naomba utete nao wale wanaoteta nami, naomba upigane na adui zangu wote.
teta nami.
Mimi sitaki kubishana nao, sitaki kupambana nao, nisije nikakosea wakanila umu. Imetosha, sije tukadai kiingilio.
Maana umeshavuta. Bana, hongera sana, ni wimbo mzuri sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Hii ni Ayo TV, tutakutana pale Mlimani City kwa ajili ya hiki, lakini pia updates nyingine endelea kutembelea kwenye Instagram yetu, Facebook, Twitter kwa jina la Millard Ayo, na tuta update siku ile live pale pale. Kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea pale tutakuwa tunakupa hiyo update kujua ni nini na nini. Of course itakuwa ni event kubwa na mimi naitamani tena mwezi Disemba, mwezi wa mapumziko, najua wengi mtakuwa mnapata nafasi ya kuja kupumzikia pale na kuanzia pale. Naitwa Vido, anaitwa Ambwene. Hii ni Ayo TV.